Mwezi wa 10 dunia nzima huadhimisha huduma kwa wateja. Kama Benki ya Taifa ya Biashara NBC, benki ya wachapakazi, nasi ni sehemu ya dunia, tulishiriki katika kuadhimisha mwezi kwa ajili ya huduma kwa wateja. Tawi la NBC Mwanza tumeweza kuhitimisha leo kwa kuungana na wateja wetu. Tumezungumza nao, tumewaeleza nini ambacho Benki ya Taifa la Wachapakazi NBC inafanya katika taifa hili. Tumewaeleza huduma mbalimbali, tumewaeleza huduma za ufunguaji wa akaunti. Benki hii imepiga hatua kubwa sana katika kuendana na teknolojia ya kisasa. Tumeweka ATMs katika matawi yetu yote ambazo zina uwezo wa kutoa na kupokea hela. Lakini pia tumeanzisha huduma ya Kikundi Mobile. Tuna akaunti za vikundi. Wana vikundi wamekuwa wakitumia muda kuja benki kupata huduma, lakini sasa huko walipo wanaweza kufanya miamala kupitia mobile au kupitia simu za kiganjani kwa ajili ya wanakikundi.
Kwa jina naitwa John Mashamba Kilandi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo John.
Ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mabatini katika kanisa la Agano.
Sawa kabisa. Sawa sawa, karibu sana.
Ndiyo, asante sana.
Huu ni mwezi wa wateja na tunajaribu kutambua uwepo wenu, kwa sababu uwepo wenu nyinyi ndio unatufanya sisi tuwepo hapa.
Ndiyo, sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa hivi tunachukua nafasi hii kukukaribisha sana na kuonyesha kwamba tunawajali na kuwatambua.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana mzee wangu.
Na mimi ninashukuru kwa sababu tangu nianze kuingia katika benki ya NBC nilikuwa sijakutana na huduma kama hii, lakini leo nilipokutana na shughuli hii nikafurahi na nikakumbuka kwamba kuna maandiko ambayo yameandikwa ndani ya maandiko matakatifu yanayosema kwamba mnapokaribisha wageni mnakaribisha na malaika bila kujua, ambalo liko katika Waibrania 11.
Sawa kabisa.
Na ninashukuru kwa sababu tumepata na kiongozi ambaye Rais John Pombe John Magufuli, ambaye tulikuwa kama gari ambalo ni automatic.
Yeah.
Gari automatic betri ikiwa down weje ukasukuma.
Sawa kabisa.
Aidha ukiwa na uwezo ununue betri wakati huo huo, kana kama huna uwezo utafute mtu mwenye gari ambayo ina betri na nguvu ubustiwe.
Sawa kabisa. Ibustiwe exactly.
Na sisi tulikuwa tumefika sehemu ya kujisahau, sasa tumebustiwa na kila mtu au kiongozi anahitaji sasa kutumia kitu kama hicho kwa ajili ya kuhamasisha shughuli, mabenki, kilimo, hata maofisini.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa kabisa, sawa kabisa. Sawa, nashukuru sana mzee, karibu sana, na ni muda mwafaka vile vile kuona kama kuna kasoro zote katika benki, unatushauri kwamba kitu fulani hamko sawa, ni vile tuweze kuvirekebisha.
Ndio, ndio, sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kuwepo wako. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante.
Tuko katika ujumbe wa malaika wa tatu anayesema kwamba mcheni Bwana na kumtukuza, maana ufalme wake unakuja.
Ndio.
Na tuko katika utumaini, ufunuo wa matumaini.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha mwisho kati ya vitabu 66 ambazo kinatukumbusha kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi.
Tunaenda wapi? Oh, asante sana, asante sana, karibu sana, karibu sana.
Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Sawa, asante sana.
Benki ya Taifa ya Wachapakazi kwa sasa imeenea nchi nzima kupitia mawakala wa NBC. Ni hatua ambayo tunaenda nayo kwa sababu tumeazimisha mwezi huu wa wateja kama tunavyofunga leo, lakini ni chachu ya kuendelea utoaji wa huduma bora na nzuri kwa wateja wetu na wananchi wote wa Tanzania, hususani wananchi wa Mwanza. Asante sana.